خير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kufikia kwenye kipindi cha leo ambacho tulikuwa tunamalizia mazungumzo juu ya Ummu Salama. Tukasema kwanza alikuwa ni katika wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, na pia vile vile tukasema kwamba Ummu Salama aliweza kuokoa umma. Aliweza kuokoa umma Ummu Salama radhiallahu anha wakati ambapo kwamba masahaba walikataa kuchinja, sio kwa kumuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu ya masharti ambayo kwamba ni mabovu ambayo yalikuja katika ile sulhu. Katika masharti ilikuwa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake watarudi mwaka huu, watarudi Madina, hawatoingia katika mji wa Makka. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba yoyote yule ambaye kwamba atasilimu, yani atakuja kutoka Makka kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mtu atarudishwa kwa makafiri Makka. Atakayekuja amesilimu atarudishwa kwa makafiri Makka, na yule ambaye kwamba ataacha Uislamu Madina kwenda kwa makafiri Makka hatorudishwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa palikuwa na utata mkubwa, na ndio jambo ambalo kwamba lilifanya wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waone ni uzito wao kuweza kukubaliana na masharti kama haya. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam mwandishi wake alikuwa ni Ali, ambaye ndiye alikuwa akiandika. Katika vile vitu ambavyo kwamba walikataa ni kwamba isiandikwe kwamba Muhammad Rasulullah, iwe tu ni Muhammad bin Abdullah. Sasa Ali radhiallahu anhu alikuwa ameandika Muhammad Rasulullah, na wakasema kwamba wafute hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa namwambia Ali afute vile makafiri walitaka kwamba ifutwe hiyo, na Ali akasema kwamba mimi siwezi kufuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anajua kusoma, na ni kwa hikma ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijua. Akauliza ni wapi imeandikwa hiyo, akamuonyesha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye akafuta, kwa sababu ya maslahi ya da'wa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona baadaye na masahaba walikuwa hawajaona baadaye, kwa sababu baada ya hiyo sulh kulitokea nafasi kubwa tu ya da'wa. Inatakikana kwamba daia anakuwa ni mtu ambaye kwamba anaona mbali. Daia anatakikana ni mtu ambaye kwamba anajua, anaangalia maslahi ya da'wa. Unaweza ukafanya madhara madogo kwa ajili ya kujiepusha yale makubwa, na unaweza ukaacha maslaha madogo kwa kutaka maslaha ambayo kwamba ni makubwa zaidi. Hivyo ndivyo inavyotakikana daia katika kupima mambo yake ya da'wa wakati anapofanya da'wa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya ule mkataba ndiye aliweza kuweza kutuma barua kwenda kwa kila mahali. Maanake ilikuwa sasa ni ruhusa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kuwasiliana na watu wengine. Na pia katika Sulhul Hudaybiyah, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona kwamba kuandikiana wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ni kwamba wao wanakubali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu ambaye kwamba ana dola yake ya kivyake, na kwamba Madina inazingatiwa kama ni daula ya Kiislamu. Kwa hivyo wanafanya mkataba na daula ya kivyake, na hiyo huko kujulikana na huko kukiri na huko kukubali ilikuwa ndio katika makubwa ambayo kwamba Sulhul Hudaybiyah iliweza kuja nayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hapa alianza kutuma barua zake kwenda kwa wafalme tofauti tofauti, vile ambavyo kwamba ilivyo katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatuma kwa Muqawqis, akatuma kwa wengine wale wote na nini, akawatumia barua za kuwaita katika Uislamu na kuwalingania katika Uislamu. Yote hayo kwa jumla yalikuwa ni maslaha ambayo kwamba yalipatikana katika Sulhul Hudaybiyah na ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyaona na masahaba walikuwa hawayaoni, lakini baadaye ndio walijua ile faida yake. Kwa hivyo wao walikataa kuchinja wakidhania kwamba wao watakuwa wamedhalilishwa, wameonekana kwamba ni watu duni na kadhalika, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuona hivyo. Ndio ikawa wao wanakataa, na alipoambia kwamba chinjeni wakawa wanakataa. Akaja kwa Umu Salama akimwambia kwamba halaka nas, watu wameangamia. Akamuuliza kivipi? Akasema mimi nawaambia kwamba wachinje na wao hawataki kuchinja, na wakiendelea kukataa kuasi, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea adhabu kutoka mbinguni. Umu Salama akaambia la, watu wako unawajua hawajakataa kwa sababu wao wanaasi, wanakataa kwa sababu pengine masharti haya wanaona kihivi na hivi, lakini ukianza wewe ukafanya yale ambayo kumbe unataka wao wafanye, utaona wote wakifanya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akachukua kile kichinjwa chake akachinja, na baada ya kuchinja akanyoa. Masahaba walipoona vile, ndio nao pia kila mmoja akachinja mnyama wake na kila mmoja akanyoa. Basi ikawa umma umeweza kunusurika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kwa hikma ya huyu Umu Salama, mwanamke ambao kwamba alikuwa na hikma ya hali ya juu. Umu Salama radhiallahu anha, pamoja na kwamba alikuwa ni mwanamke ambao kwamba ni wa makamu, ila tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana, na ni mwanamke ambao kwamba alikuwa ana uzuri wake pamoja na utu uzima wake. Kuna wanawake wa aina hiyo, yani yeye ni mtu mzima lakini bado ana ule uzuri wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimchezea, akimfanyia dhihaka ndani ya nyumba yake. Ndio unakuta kwamba katika wanawake ambao kwamba walikuwa ni vitishio vikubwa kwa Aisha radhiallahu anha, mmoja wao akiwa ni Umu Salama. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameingia kwa nyumba yake. Alipoingia kwake akampata anatawadha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua maji akamrushia maji, yale maji yakaruka kwa uso wake Umu Salama, na Umu Salama akajifuta nao yale maji uso wake. Anasema mwenyewe kwamba maji yale tangu alipojifuta na yale maji ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimrushia kwa baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam, baraka yale maji ambayo kwamba alimrushia Umu Salama, uso wake haukuwa ni wenye kukunjana kunjana wakati mtu anapokuwa yani ni mzee. Uso wake ulibaki tu ni uso wa kisichana wenye kuvutia, haukuwa na kukunjika kunjika kuonekana kwamba yeye amezeeka kwa sababu hiyo. Kwa hivyo Umu Salama akaishi ule muda ambao kwamba aliweza kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na hali ile tu ya urembo wake radhiallahu anha, mpaka akafa umri wake ukiwa na miaka 90 na akazikwa hapo Al-Baqi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwe radhi Umu Salama. Tutaenda moja kwa moja katika mmoja wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummul Mu'minin Zainab bint Jahsh. Huyu Zainab bint Jahsh yeye ni binti yake amati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maamma amati zake karibu wanne, mmoja wao akiwa ni Umaima na huyu Zainab bint Jahsh Alikuwa ni bint ya Umaima ambayo ni amati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuzungumzia Zainab bint Jahsh. Afwan, Umu Salama anasema kumzungumzia Umm al-Mu'minin Zainab bint Jahsh, anasema kanat Zainab saliha, alikuwa Zainab ni mwanamke ambaye kwamba ni mwema. Na angalia hii hali ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba walikuwa wakikwaruzana kwaruzana kwa sababu ya ghira, lakini unakuta kwamba mtu akija katika kumzungumzia mwenzake anamzungumzia kwa hali ya uzuri na anamsifu na zile sifa ambazo kwamba yuko nazo. Si kama sisi tukimchukia mtu basi tunamsifu mpaka na zile sifa ambazo kwamba hana, tunazua sifa mbovu na kumbandika nazo. Hawa walikuwa pamoja na zile ghira ambazo kwamba wako nazo wao kama wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa ni watu ambao kwamba ni tofauti. Lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi sio kama wanawake wengine. Na ni kweli hawakuwa kama wanawake wengine. Ilikuwa ikifika katika kuzungumzia ukweli juu ya mwingine, unakuta kwamba wanakuwa ni wakweli na wanazungumzia sifa ya ukweli ambao kwamba inapatikana kwa yule mtu. Umu Salama anasema kwamba Zainab bint Jahsh saliha, kanat Zainab saliha sawama qawama. Yani Zainab alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba ni mwema, mwanamke mzuri mwema. Sawama, alikuwa akifunga sana. Ukisikia kufunga, anafunga siku ya Alhamisi, anafunga siku ya Jumatatu, anafunga zile ayyamul bayd, ayyamul bid, unapata kwamba wanafunga zile siku. Kwa hivyo sawama qawama, alikuwa yeye ni mwenye kufunga sana na alikuwa yeye ni mwenye kusimama usiku sana. Hii ndiyo sifa ambayo ilikuwa sana kwa wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na akisema kwamba ta'mal biyadiha, huyu Zainab alikuwa akifanya kazi kwa mikono yake yeye mwenyewe, watatasaddaqu bidhalika kullihi ala almasakin. Huyu alikuwa akifanya kazi kwa mikono yake yeye mwenyewe na akitoa sadaka kwa chochote kile ambacho kwamba anapata, kwa vyote vile anavyopata au kwa faida yote ambayo kwamba anaipata, anatasaddaq, anatoa sadaka kwa maskini. Na hii ndio hali ambayo kwamba inatakikana wanawake wema wawe nayo, sifa kama hii ya kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusaidia maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda katika Mi'raj na aliporudi aliwaambia wanawake kwamba tasaddaqna, toeni sadaka sana. Hakika mimi nimeona wengi wenu katika wengi ambao kwamba wako motoni ni an-nisa. Kwa hivyo toeni sadaka kwa wingi. Kwa nini kutoa sadaka kwa wingi? Kwa sababu kwamba sadaka inampoza Mwenyezi Mungu Subhanahu, inapoza hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia vile vile almu'min tahta dhilli sadaqatihi yawm alqiyama, mu'min atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Wa sadaqa tudfi'u ghadab ar-rabb, na sadaqa inapoza, inatuliza hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utakuta wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walijua sana umuhimu wa kutoa sadaka, na walikuwa wakitoa sadaka katika njia ya Mwenyezi Mungu na kusaidia maskini wale ambao kwamba hawana uwezo. Zainab bint Jahsh alikuwa akijifakhirisha kwa wenzake akisema kwamba zawaja kunna ahli kunna, nyinyi mmeozwa na watu wenu. Zawaja kunna ahli kunna, nyinyi mmeozeshwa na watu wenu. Wazawajani Allahu min fawqi arshihi, lakini mimi nimeozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa juu ya arshi yake. Yani yule ambao kwamba alileta masala ya ndoa ya kumuozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam Zainab bint Jahsh ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alikuwa akijifakhirisha na jambo hili sana. Na hili ni jambo ambalo kwamba lilikuwa likifanya yani Aisha radhiallahu anha, pamoja na kwamba Zainab bin Jahsh alikuwa ni mzuri pia vile vile, alikuwa ni mrembo.
Isitoshe ni kwamba yeye alikuwa ana sifa ambayo kwamba anaweza kujifakhirisha nayo mbele ya wenzake kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio alimuozesha kutoka mbinguni. Pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kumsifu Zainab bint Jahsh akisema kwamba innaha al-awaha, huyu Zainab ni awaha, yani mwenye kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu na akimlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani katika swala yake analia tu sana. Kulia si aibu, kulia ndio sifa mzuri ya mtu ambaye kwamba ni mu'min. Unamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kinyume na vile ambavyo kwamba sisi tutafikiria. Hata katika kulea watoto unakuta mama anamwambia usilie bwana, wanaume hawalii. La, sio hivyo. Ukisema wanaume hawalii, hapo hutaki kumlea mtoto wako katika nini sifa ambazo kwamba zinatakikana, kwa sababu wanaume wanalia mbele ya Allah, wanamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu Bakar alikuwa akisimama kwenye swala, watu hawasikii sauti yake kwa sababu ya kilio, anamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna kulia, inatakikana ulie mpaka mtoto aone kwamba yani mpaka baba analia, mpaka mama analia. Ni yupi huyo ambao kwamba anawafanya mpaka wao wanaweza kulia, na ni yupi huyo ambao kwamba wanamlilia? Akifanya hisabu zake na kujiuliza na kutoa kwamba hawa wanamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapa anazidi sana kuwa mtiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayefaa kuliliwa. Kwa hivyo Zainab, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifu kwamba awaha, mwenye kulia, ni mwenye kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Umar radhiallahu anhu anasema kuhusu Zainab, hadhihi imra'atun yuradu biha khaira, huyu ni mwanamke ambaye kwamba ametakiwa khair. Yani Zainab wakati ameozeshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar anasema kwamba huyu ni mwanamke ambao kwamba Mwenyezi Mungu amemtakia khair, huyu ni mwanamke ambao kwamba anatakiwa khair. Angalia Umar anazungumza juu ya Zainab bint Jahsh, anamsifu kwa sifa kama hiyo, na yeye anajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa binti yake ambayo kwamba ni Hafsa, kuonyesha kwamba nyoyo zilikuwa ni safi sana. Zainab radhiallahu anha ummul mu'minin, ndio aya ilishuka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimsifu kwamba ni mu'mina, kwamba mwanamke mwenye imani, wama kana limu'minin wala mu'mina. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu kwamba ni mwanamke ambao kwamba ni mu'mina, ambao kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zainab ndugu yake ni Abdullah bin Jahsh ambaye ni sahaba ambao kwamba ni maarufu, ambao kwamba aslama qadiman wa hajara ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam. Yani ndugu yake ni sahaba ambao kwamba alisafiri kitambo na akahama na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dada yake ni Hamna bint Jahsh. Huyu Hamna bint Jahsh dada yake Hafsa, dada yake Zainab bint Jahsh. Huyu Hamna bint Jahsh aliolewa na Abdurrahman bin Auf, alafu kisha baadaye akaolewa na Mus'ab bin Umair, kisha baadaye akaolewa na Talha bin Ubaidillah. Na katika vita vya Uhud, Hamna bint Jahsh alikuwa akisaidia katika kuwapa maji wale ambao wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia vile vile kuwasaidia na madawa wale ambao kwamba wamepata majeraha. Hiyo ndio kazi ambayo kwamba wanawake wa kimasahaba walikuwa wakifanya wakati wameenda na waume zao na ndugu zao kwenye vita, unakuta kwamba wanasaidia kwenye hiyo hali. Kwa hivyo yeye alikuwa katika wale ambao kwamba wanasaidia wale ambao kwamba wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu na kuwasaidia na zile ile nini ambayo kwamba walihitajia. Na Hamna bin Jahsh baada ya vita kumalizika, kila mmoja alikuwa anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuulizia hali ya mtu wake Wale ambao kwamba wamekufa na wale ambao kwamba wamebakia. Nakuta kwamba watu wote wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa habari zinafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba fulani tumemkosa, fulani ndio hii ndio idadi ambayo imerudi, fulani fulani fulani, na hii ndio idadi ambayo kwamba imekufa. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ni amirul jeshi ambao kwamba ni komanda wa jeshi ambao kwamba anaangalia yale yote ambayo kwamba ametokea katika vita. Alikuwa akiongoza ile vile vita yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamna bint Jahsh alikuwa ni katika wale ambao kwamba wamekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuulizia yale ambayo kwamba ametokea vipi, hali kina nane ambao kwamba wameweza kufa katika vile vita, na kina nane ambao kwamba jamaa zao ambao kwamba wameweza kubakia ambao hawakufa katika vile vita. Alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Hamna, ihtasibi khalaki Hamza bin Abdul Muttalib. Sema, ya Hamna, tafuta thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufa kwa ami yako Hamza. Hamza alikuwa ni ami yake Hamna bint Jahsh. Basi Hamna akasema, faqalat inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Sote ni wa Mwenyezi Mungu na sote kwake tutarudi, tutarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe Mwenyezi Mungu msamehe na mrahamu. Hayo ndio maneno ambayo kwamba Hamna bint Jahsh aliweza kusema wakati alipoambiwa kifo cha Hamza. Kisha akaambiwa kwamba ya Hamna, ihtasibi akhaki Abdullah, ewe Hamna, taka thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufa ndugu yako Abdullah. Hamna akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Sote ni wa Mwenyezi Mungu na sote kwake yeye tutarudi. Ewe Mwenyezi Mungu msamehe na mrahamu. Kisha akaambiwa ya Hamna, ihtasibi zawjaki Mus'ab bin Umair, ewe Hamna, tafuta thawabu za Mwenyezi Mungu kwa kufa kwa mume wako Mus'ab bin Umair. Hapo ndio Hamna bin Jahsh alipiga ukelele, ya Harbah, alipiga kelele. Ndio baadaye akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yani ile kelele ambayo kwamba alipiga aliposikia mume wake amekufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna zawja almar'ati minha labimakan, hakika mume wa mke yuko mahala kadhaa katika moyo wake. Yani mke humweka mume wake mahala fulani katika moyo wake kuliko ndugu yake, kuliko ami yake, kuliko jamaa yake, kuliko nini. Mke una mahala fulani ambao kwamba anamweka yule mume wake. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa aliposikia kwamba Mus'ab bin Umair amekufa, ambaye ni mume wake. Na kweli, kwa nini asiwezi kuhuzunika kwa sahaba kama huyu ambaye ni Mus'ab bin Umair, Mus'ab ambaye alikuwa ndio safir, ambasada wa kwanza ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma kwenda kufundisha watu Qur'an katika mji wa Madina. Huyu sahaba ambao kwamba alijitolelea kuacha dunia yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuta kwamba Hamna bin Jahsh hakuweza kujimiliki wakati ambao kwamba ametajiwa kwamba mume wake Mus'ab bin Umair amekufa, na hiyo ni tabia ya mwanamke, na tutakuja kuendelea na Zainab bint Jahsh. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba wanasikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa nastaghfiruka na natubu ilaik.
خير.